Hapa leo niko na mama Molleli au mama nani sasa?
Mama Mole.
Mama Molleli mwenyewe.
Mole.
Masai.
Eh.
Masai ambaye anakula samaki au Masai ambaye ni original mwenyewe?
Ali samaki.
Oji.
OG mwenyewe. Kwa sababu Wamasai wa kisasa wanakula samaki.
Awali oji mwenyewe huyo.
Huyu ndio OG mwenyewe. Mambo yanaendaje lakini mama?
Poa kabisa.
Mimi ni mara yangu ya kwanza kuwepo Arusha. Na wewe umetoka kuniamini sana, umetusaidia kwa kiasi kikubwa sana tulivyokuja hapa kama EBM Scholars, ukatuweza kutudhamini kutupatia viti. Na hatukuwa na hela, ukatudhamini kwa siku mbili
Bila kukufuatilia.
bila kunifuatilia. Tunashukuru sana kwa imani yako kwetu.
Ni imani, alafu ni Mungu, sio mimi.
Kwa ndio.
Ni Mungu kwa sababu ungekuta kama sio Mungu nimekudhaminije, alafu nikaondoka hapa kabisa nikaenda rasmi na kanisani, simjui, hanijui wala hajui kwangu.
Na umjui,
Na nikaenda kanisani.
Kwa kweli.
Hiyo ni Mungu, sio mimi.
Kwa kweli.
Nisijiinue bure, ni Mungu ndo kakutendea.
Kwa kweli
Kwa hiyo una sababu
na Mungu
tunashukuru sana.
ya
hakuletea mtu wa kukutana naye sahihi.
Yeah.
Eh.
ili usipate shida Arusha. Kwa sababu sasa kama jana wale watu wote waliokuwa unazunguka nao hapo, ina maana jana kulikuwa mna watu hapa?
Eh.
Kulikuwa na watu wengi tu, lakini Mungu akuleta moja kwa moja mpaka kibandani.
Kwa kweli.
Unaona?
Kwa kweli.
Tena kibanda cha mboga mboga. Sasa duka. Sasa duka.
Sasa wewe ni Masai kutokea original ni wapi kabisa? Ngorongoro au wapi?
Kwetu hapa hapa.
Hapa hapa. Okay.
Mimi ni wa hapa. Mimi mzaliwa wa mama yangu mzaliwa wa CK. Baba yangu ni wa huko Meru. Kwa hiyo kuna mchanganyiko.
Meru na Masai.
Na Masai. Kimasai unakijua?
Mimi nakiongea sana.
Yaani ni Masai.
Niambie niambie neno moja ya Kimasai kwa mfano kwamba safari njema. Safari njema kwa Kimasai.
Sere ina.
Serena.
Serena.
Njoo kimayani ngai.
Eh?
Njoo kimayani ngai.
Ina lugha mbili, sere ina toa kimayani ngai.
Serena, njoo kimayani ngai.
Okay.
Unajua maana njoo kimayani ngai? Mungu akubariki.
Ubarikiwe na Bwana.
Mungu akubariki.
Njoo kimayani ngai. Ngai ni Mungu.
Mr. Ebo ameenda wapi sasa? Masai mwenyewe Mr. Ebo yule.
Sijui sasa.
Yuko Monduli.
Yuko Monduli.
Eh.
Haimbi siku hizi.
Yuko Monduli lakini.
Sasa mama, kwani usitoe mmoja? Mimi Masai mama, mimi Masai. Udoneshe mmoja tu tupeke ukafanya na Diamond au na Harmonize.
Hapana.
Nadumisha ile mila.
Hapana.
Udumishe mila. Eh? Sasa kwa mtu ambaye anakuja leo kama vile mimi kwa mara ya kwanza, kitu gani ambacho kinaonesha Arusha ni Arusha tofauti na mikoa mingine yote? Ni kitu gani?
Kwanza hali ya hewa, miti, ardhi ilivyotulia,
Unaona kumetulia. Umetulia. Alafu asilimia kubwa sana ni wajasiriamali.
Ndio. Wachakalikaji.
wachakarikaji ni watu ambao hawatulii sehemu moja.
Hawatulii sehemu moja.
Ndio.
Alafu hawapendi kupewa, wanataka kutafuta.
Kutafuta.
Tafuta.
Na wataki kuonewa.
Ehe.
Wanataka haki.
Haki.
Haki sawa.
Kwa sababu imagine mimi naamka saa 11 naenda sokoni. Na nina bwana na watoto kabisa.
Ndio.
Lakini sitaki kutegemea mtoto wala bwana.
Wala mzee. Kila mtu anakuja tunakutana kwa hesabu.
Tukutane jioni maisha.
Maisha yaende. Mama Edi yego tata tatu mwalenko nangenda.
Sasa unawambiaje sasa?
Tamani ya yego tata tatu mwalenko nangenda.
Sasa mama, nimekuta pale una kibanda chako, unauza mboga. Unauza mboga gani?
Zote.
Kuna mnavu, kuna dagaa, kuna saru, kuna chainisi, kuna ndizi, kuna limao, kuna maembe.
Kuna mnafu, kuna saro, kuna sukuma wiki, kuna chainizi, kuna mchicha.
Katika hizo zote wewe unaipenda mboga gani kuliko zote? Ni moja tu unaipenda katika hizo, aina gani unaipenda?
Zote mnafu.
Mnafu. Ngoja nikupe story ya mnafu. Siku moja nilikuwa nimesafiri nimerudi, nimekuja Tanzania. Sasa nikauliza, nikaenda kununua utumbo. Wakasema kuna mboga za majani kwenye utumbo. Sasa mimi akili yangu najua ni mchicha. Walinipa ilikuwa ni mchungu wa hatari mno. Sasa hivi ndio gani?
Na ile ni
Kuna mchungu, kuna mchungu, kuna mchungu, kuna mchungu na ambao sio mchungu.
Mnafu huo. Nikasema wekeni pembeni. Nileteni maharage.
Na sasa hiyo mnafu,
Ule wote ni mchungu tu kwangu.
Hapana.
Mimi mnafu no.
sikiliza sasa.
Yeah.
Siri ya mnafu kwa baba kama wewe, kwanza inasaidia ngiri kwa wanaume, natibu ngiri kwa wanaume,
Yeah. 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 Yeah.
inasafisha figo. Unapoona uchungu ule uchungu uchungu, inatoa
Ni dawa.
Ndawa.
Wewe unakula ni mboga na ni dawa.
sumu na ni dawa. Alafu hizo mboga iweki dawa, ni mbolea ya samadi ya ng'ombe basi.
Haiweki dawa yoyote.
Yeah.
Kwa hiyo ukila, kwa mfano ni mtu ambaye kucheua kwake ni shida, unacheua na chakula inafanya kazi mpaka yale mafigo.
Haikuzuru kitu chochote.
Yeah.
Kwa labda mtu anavuta sigara, anakula kula vitu ambayo sio, inatoa ile sumu inatoa.
Machumvi mengi inasafisha yote.
Ile uchungu uchungu unaoona ni simu inatoa. Kwa mfano sasa hivi ukawa na tatizo fulani, dawa ya Kimasai, hakuna dawa ya Kimasai ambayo ni tamu.
Ni dawa.
Ni chungu, ni chungu kweli. Unajua ni chungu. Ukipewa ukimaliza hiyo kikombe robo unawaza, hivi nitamaliza kweli? Maana ni chungu.
Kwa dawa kama sema dawa tamu.
Hamna dawa tamu hata siku hii moja,
Hamna dawa tamu hata moja. Hamna dawa.
Haya.
zote ni chungu.
Nyote ni Masai. Mara ya mwisho umetumia kidonge lini?
Ah,
Kidonge cha mzungu hicho.
sijui.
Kwa ni kuchukua mzizi fulani ukiutumia.
Maisha naenda.
Ndio maana mnaishi miaka mingi nyie.
Sijui kidogo ni lini kweli.
Na alafu asilimia kubwa mboga zetu za majani hiyo hizi tunazokuambia haziweki mbolea, hazipigwi dawa kama hivi unavyoona.
Na ukiniambia nimeenda lini hospitalini sijui.
Haya, saladi haipigwi dawa, haiweki mbolea. Nayo saladi ni sehemu moja ya kutibu magonjwa mengi. Yaani ukipewa kitabu cha hizo mboga mboga, historia ya saladi, saladi na mnafu zinaoana, maboga ipigwi dawa, zinaoana. Lakini sasa ukija kupewa introduction yake unabaki kwenye alama ulizo, na ukuta asilimia kubwa watu wengi hawataki hizo mboga, hawataki, na ndio mboga ambayo ni asili.
Ah. Waje kujifunza kwa Wamasai, si ndio hivyo sasa manake? Sasa hivi Wamasai mna rais wenu kama rais au mkuu wa kila kabila na mkuu wao?
Sio kabila la nini.
I mean, yani si mnahitaji yani Wamasai kwa kutakuwa kuna
Rangi mkubwa wao
Mambo ya mila.
mkuu, kutakuwa kuna mkubwa.
Kuna mkubwa wao
kuna mkubwa wao ndio
Ndio.
Haya, Moringe anakuwa katika kundi gani? Edward Moringe mnamchukuliaje yani nyie?
yule alikuwa ni nani chairman na Lowassa alikuwa
Ndio nakuja kwa Ngoyai sasa. Mzee mzima mwenyewe. Sana na mvi kama mimi.
Ah, tawaya.
Zinakuja hizi hapa. Muda kidogo nitakuja kuwa kama Lowassa. Nitakuja kusema mimi naitwa Ernest Ngoyai. Sasa nani anakuja tena sasa hivi, nani mwingine mkubwa mkubwa? Chief. Okay. Lakini maisha ni mazuri jamani. Kwa mama pale wewe ni kuchakalika kila siku pale matatizo.
Ah, kila siku Jumapili tu.
Jumapili tu ndio siku ya mapumziko, mnaenda ibadani, ndio kama hii tunakutana wamama, tunashauriana, tunabadilishana mawazo, maisha yanaenda.
Yes.
Na kama kadri ulivyozungumza watoto wanaenda shule kama kawaida, wewe huogopi tozo.
Ah, Aka.
Kwa nini huogopi tozo? Unasema utakuwa mnyonge.
Ah. Wala.
Wewe ni mjasiriamali.
Sisi sio wale watu ambaye wale, kwa mfano asilimia kubwa ya watu wa pwani, maraba sale,
Shikamoni.
Mara.
Salamu. Nafikiri.
Tunamalizia, hamna tatizo. Yeah.
asilimia kubwa ya watu wa pwani wanasubiri baba alete. Sisi hatujui hicho kitu, maana wengi wao unakuta wengine wanasubiri baba alete.
Ndio. Ndio.
Kama hamna basi ugomvi utakao kuwepo pale ndani utausikilizia. Hamna kwetu, hamna.
Haya ndio maisha kumbe sasa.
Ulete usilete taishi.
Hamna. Kula tutakula na watoto wataenda shule na kila siku watapata nauli ya kwenda shuleni na maisha
Watoto wangapi?
Watano.
Watano. Wa kwanza ni mkubwa kiasi gani?
Ah, na watoto watatu.
Mbona unaonekana mzee? Au ndio mboga za majani za mnafu na dawa za Kimasai?
Ah. We.
Hebu waambiwe imagine huyu mama na watoto kadhaa utakubali.
Na wajukuu 6 hapa nilipo.
Hebu niambie utasema ni kweli au utasema
Hapana.
Na wajukuu 6 serious.
Nabidi ninunue kiwanja huko, nabidi nibadilishe, nije kuhamia kwenye kabila hili.
Muona eh?
Ni mengi kwa ni Ngorongoro kabisa.
Na wengi sasa hivi mnachukua Wamasai. Sijui nimegundua nini. Watoto wetu wengi sana wanaenda huko mbali sana.
Sana. Bukoba, Songea, Iringa.
Wengi.
Aya, binti wa Kimasai akienda kuolewa au Masai mwanaume akienda kuoa mtu wa kabila jingine, atalazimika na yeye kuanza kuua nani? Kuua sijui simba, sijui kuleta ng'ombe,
Hapana. Hapana.
Bwana
haitaki, hana haja.
Hapana, sasa hivi hakuna hiyo.
Sasa hivi hamna. Okay.
Hapana, sasa hivi. Sisi tunachowaombea Mungu mkakae salama, muishi salama basi.
maisha yaende, sigombane kwenye
Yeah.
Maana hiyo biashara ya kusema mpaka alete mahari kiasi fulani sijui nini, ndio ile mkifika kule mnaenda kuna nini.
maisha. Alafu mahari ya Kimasai aishagi. Ile limit ya kusema milioni 6, milioni 7 kama Wakuria au milioni 10 sana mweupe.
Yeah. Yeah.
Sisi tuna limit ya mipaka ya mahari. Kuna mahari ya kwanza unaambiwa kiwango, mahari ya pili unaambiwa kiwango, mahari ya tatu unaambiwa kiwango, mahari ya nne Unatulia kwanza, mnatulia sasa, maisha mnapiga maisha. Lakini sio unaambiwa leo, kesho, kesho kutwa. Mnaweza ukakaa miaka 5 hata hujaulizwa kitu. 6 hujaulizwa kitu. Unaenda tena unakaa tena miaka mingine 5 hujaulizwa kitu. Unaenda ukiona sasa jinsi watoto wanavyokuwa wanavyokwenda, maana inafika mahali sasa watoto wamefikia naye stage ya kuletewa kwako. Ngoja nimalize kiporo cha watu ili nami nikiletewa nibaki na amani ya Yesu.
Okay.
Ndio hivyo. Umeona?
Kwa umeshakula mahali za kutosha tu wewe.
Nani bado?
Bado.
Au vijana ndio wametangulia.
Vijana wametangulia.
Mimi na msichana mmoja tu, wavulana wanne.
Okay. Oh. Kwa hiyo wewe unabidi ushiriki katika kuwasaidia vijana wako kwenda kutoa huko.
Kwa hiyo mimi ndo natoa
Wameoa Masai, wameoa makabila mengine.
makabila wote.
Makabila mengine.
Mimi sina hata
Sasa kama makabila mengine wakija wasema wenyewe hawali nyama.
hamna. Kama wa kwanza yuko Tabora na makao yake ni huko Tabora, hatukai hapa Arusha wote.
Eh. Okay.
Kwa hiyo hivi Edu ameenda Tabora?
Sasa yuko Tabora.
Wacha.
Anakula asali tu huko.
Mama,
Mama eh.
ushinde mwenyewe.
Sawa sawa. Haya, swali lingine. Mboga kesho unanunua, mfano kwenda kununua, unanunua mtaji, yaani unaenda kununua vitu vya shilingi ngapi kesho kuleta kwenye kibanda chako?
Kesho kama kesho Jumatatu.
Kesho tu Jumatatu.
Jumatatu kile kibanda kinatakiwa kinunue kwa vitu vya 30,000.
30,000.
Kijae kipendeze.
Eh. Sasa mimi na wazo moja. Kwa kuwa Mungu alikuongoza na nikaonekana sio tapeli, ukatuweza kutusaidia viti hivi, viti vyote hivi vikafika hapa na ukatuamini kutokuja hapa mpaka jana na leo ndio nakuja kuchukua hela yako. Naomba bidhaa ya kesho ninunue yote, nikupe hela ya kununua bidhaa zako kesho.
Mungu akubariki.
Hiyo ni kutusaidia kwa sababu tuna operate hapa kama ulivyoona hawa watu kuwasaidia hapa, tunasaidiana na tukua na hela ya kuweza kufanya kile kitu, wala kutuuliza kwamba mtatulipa saa ngapi wala nini, ukatuamini. Kwa hiyo na sisi tuna pay forward kwa kuweza kuchangia, tukupe hiyo hela kidogo kwa
Sasa Mungu ni mwaminifu.
Mungu akubariki.
mtaji wa kesho, mara moja au mara mbili yake uweze kupata kuendeleza kidogo ya.
Mungu awabariki. Mungu akubariki. Sina la kusema zaidi.
Asante sana. Wewe ndio ubarikiwe zaidi kwa
Na wewe ubarikiwe zaidi na hiyo safari unayoenda, yani Mungu ndo akutangulie.
Ubarikiwe na Mungu akupeleke akurudishe tena Arusha,
Ndio.
Yaani kusiwe na shida yoyote njiani na ukakutana na watu wa sahihi huko unakoenda ukakutana na mtu kama mimi.
kutane na watu sahihi.
Ndio. Na dunia hii tukiwa na watu wengi kama wewe, mbona maisha yanaenda vizuri jamani haya?
Inaenda hata hivyo, sio kama mimi.
Sababu hii dunia hii tatizo la sasa hivi ina kamati ya roho mbaya nyingi.
Roho mbaya tunakubali wenyewe.
Yaani wewe sisi. Yaani roho mbaya ni mimi na wewe.
Ni sisi wenyewe tunakubali roho mbaya.
Ndio.
Kwa sababu nakuona pale naanza kusema huyu ni Olumeki.
Unaniona wa nini?
Nikisha kusema huyu ni Olumeki, yani hata ungeniambia nikusaidie mimi nisingekusaidia maana wewe ni Olumeki.
Tayari umetengeneza mazingira.
Unajua maana Olumeki?
Ndio. Nini? Ndio niulize.
Ni makabila.
Kabila.
Sasa hizi hapa sijazikunja kunja. Na mimi ya, kwa hiyo hapo utaitumia kwa niaba ya kununua bidhaa zako za kesho.
Asante.
Na sisi kama asante yetu. Hiyo ni nje ambayo nimesha kutumia ya bei ya viti.
Asante. Asante.
Yeah.
Asante sana.
Asante sana, basi ubaki salama, sisi tutajiandaa hapa kwenda na safari ya Mwanza muda sio mrefu.
Na nyinyi mfike salama. Mungu awabariki kabisa.
Tukifika tena tutakuja hapa kwa Sakina tena. Asante sana mama.
Amina.